Kazi zangu. Unaona? Kwa sababu yeye mwenyewe alikuja tayari alishanisababishia mimi kurudi nyuma kimaendeleo. Kwa sababu anajua kwamba yeye ana elimu na ana kipato. Kwa hiyo wewe mwanaume ambaye huna chochote huwezi ukamsumbua. Yaani alikuwa anahitaji wapi naenda kufanya kazi. Sawa? Na nani naenda kufanya naye kazi na shilingi ngapi? Nimeshamtumia talaka yani ya meseji yani. Au sio? Nikamuelekeza kwamba bwana mimi na wewe tena basi, na hiyo ni kama talaka. Unaona, na nikamalizia na jina langu, maana nilimpa talaka tatu kwamba sio mke wangu. Yeah.
Utaratibu wa talaka ya message sijui, lakini mimi naisikia kwako. Hiki kiutaratibu kabisa iko sawa?
Ushawahi kuwa na mpenzi au yani mpenzi ambaye unampenda yani zaidi na zaidi, sawa? Unaishi naye alafu mwisho wa siku akaja kukupiga na chupi usoni.
Mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr. Facts. Karibu sana katika chapter nyingine kabisa, chapter ambayo inakuwa na kukutanisha na watu ambao wame experience matatizo tofauti tofauti, changamoto tofauti tofauti katika maisha. Kuna msemo unasema kwamba kuna baadhi ya wanaume huwa wanaogopa kuoa wanawake ambao wamewazidi elimu na kipato. Na huo ni msemo ambao karibia 80% au 90% ya wanaume ukiwauliza hilo swali watakwambia ni kweli, na huwa wanaogopa. Katika utaratibu huo basi, leo tumekutana na mtu ambaye mkasa wake unafanana na hiyo story. Yaani ni mtu ambaye alikutana akaingia kwenye mahusiano na ndoa na mtu ambaye alimzidi hivyo vitu kwa maana ya elimu na kipato. Alafu kilichotokea, niko na Bwana Rama, ndo mtu ambaye namzungumza naye hapa, ambaye ame experience hiyo kitu. Bwana Rama, mambo vipi?
Shwari shwari.
Uko poa?
Niko poa.
Kuna story ambayo wakati tumekaa ulinisimulia story ambayo inahusu mahusiano yako ambayo uliyapitia, sawa eh? Kwa mtu asiyejua, kwanza mtu huyo ulikutana naye wapi na ilikuwa vipi?
Huyo mtu nilikutana naye mtandaoni. Unaona? Nilikutana naye mtandaoni akani DM, tukawa tunawasiliana kupitia Instagram, unaona? Ila kwamba kitu kikubwa kilichosababisha mimi nikakutana naye yeye kutokana na nilikuwa na page yani ya mafundisho yani kuhusu masuala ya mapenzi nini, unaona huwa jinsi ya kumridhisha mwenzio ikiwa ni mwanaume au mwanamke, unaona. Kwa hiyo katika zile clip ambazo yeye alizokuwa anaziona ndizo zilizomfanya mpaka mimi nikakutana naye.
Kwa hiyo inawezekana yeye alivutiwa zaidi na mafunzo ambayo unayatoa, na pengine kwa picha yake akaona huyu ndo fundi mwenyewe huyo. Kwa akaku-DM, na alivyo-DM alikuwa alianza urafiki wa kawaida au mlianza moja kwa moja kwenye mahusiano?
Alianza urafiki wa kawaida kwanza. Baada ya hapo ilipita kama mwezi mmoja hivi ndo tukaja kuingia kwenye mahusiano. Yeah.
Wakati wa mahusiano, mahusiano yalikuwaje? Yalikuwa mazuri? Yalikuwa vipi au yalikuwaje?
Siku zote mwanzo huwaga mzuri. Unaona? Mwanzo huwaga mzuri. Mahusiano yalikuwa yako fresh, yani mahusiano fulani yenye furaha nini, amani, upendo nini. Yaani ni hivyo yani. Yeah.
Mlikaa kwenye mahusiano ya kawaida kwa muda gani mpaka kuja kuingia kwenye ndoa?
Ilikuwa kama miaka miwili kama sikosei kabla ya ndoa.
Na baada ya kuingia kwenye ndoa ni muda gani mpaka sasa hivi?
Baada ya kuingia, yani huu mwaka wa tatu ndo ambao ndo nimekuja nao kuingia kwenye ndoa. Ina maana mpaka sasa hivi na kama miezi 6 yani kwenye ndoa. Yeah.
Ndoa yako iko hai au imevunjika?
Yani kwangu mimi binafsi naona kama ndoa imevunjika.
Haipo.
Yeah, kwangu mimi naona ndoa imevunjika kwa sababu mimi nilivyokuwa nimeondoka kwake, kwa sababu nilikuwa nimeshamtumia talaka yani ya message yani. Au sio? Nikamuelekeza kwamba bwana mimi na wewe tena basi, na hiyo ni kama talaka. Unaona, na nikamalizia na jina langu, maana nilimpa talaka tatu kwamba sio mke wangu. Yeah.
Utaratibu wa talaka ya message sijui, lakini mimi naisikia kwako. Hiki kiutaratibu kabisa iko sawa
Mi kwangu naona iko sawa.
kwa wewe au kwa taratibu za dini?
Kwangu naona iko sawa, na hata kisheria ukisema kwamba unaenda kuwaonesha mashehe na familia wanaweza wakaisupport kwa sababu si talaka imeandikwa na mtu muhusika. Yeah.
Kwa nini ulimwandikia talaka na ukataka kuachana naye? Sababu kubwa hasa ilikuwa ni nini?
Yaani mimi ni mtu mmoja, sio mimi tu, sawa, hata kwa wanaume wengine, yani kwa wanaume wenzangu wengine, au sio? Hamna mwanaume anayependa dharau. Sawa, hamna mwanaume anayependa kudharaulika, unaona? Kila mwanaume anapenda aheshimiwe yani. Unaona, kama wanaume wengine wenye pesa wanavyoheshimiwa. Unaona? Lakini kitu kikubwa mimi kilichonifanya mpaka yeye nikaamua kuachana naye kwamba alikuwa ananidharau. Yaani haweki thamani katika moyo wake kwamba huyu mimi ni mume wangu, ila kwamba yeye alichokuwa anajiaminia kwamba ana pesa na anao uwezo wa kunifanya vile vyovyote anavyoweza. Unaona? Na hawezi akakosa chochote katika dunia hii kwa sababu yeye ana pesa.
Yuko vizuri.
Yeah.
Sasa wewe ukawa kwa mfano, sijui mfano wangu utakuwa mbaya labda, kwa maana ya katika familia za kawaida baba si ndo kichwa, mama ndo, umeelewa? Kwa kwako labda alitaka kuwa baba na wewe ukataka kuwa nani?
Yaani kwamba issue kubwa yeye ndo naona alikuwa anahitaji awe kama kichwa cha familia. Ushaona? Kwa sababu ukija kuangalia hii life, mimi sawa ndio nilikuwa sina kazi, na sio kama nilikuwa sina kazi. Before nilikuwa na kazi zangu fresh, nilikuwa napiga kazi zangu. Na hata kama japokuwa yeye nilivyokuja kukutana naye bado nilikuwa naendelea na kupiga kazi zangu. Unaona? Kwa sababu yeye mwenyewe alikuja tayari alishanisababishia mimi kurudi nyuma kimaendeleo kwa sababu unaona? So nilikuwa tayari nimeshapanga appointment zangu na rafiki yangu, tulikuwa tumeshanunua mavifaa kibao kwa ajili ya kufungua biashara. Ila mwisho wa siku yeye ndo alikuja akaniharibia hiyo system kwa ajili ya kuishi na yeye. Yeah.
Sasa Bwana Lama, wewe ulikuwa uko stable kabisa, uko vizuri na mnataka muanzishe biashara, au mapenzi yake yalikuwa moto zaidi hadi unaweza ukajisahau sasa?
Yaani kwamba yule mwanamke alikuwa ni mwanamke fulani ambaye anayeweza kumdhibiti mwanaume na kumshawishi mwanaume, yani mwanaume aonekane kuwa anapendwa sana na yule mwanamke, sawa? Na alafu mwanaume usiweze kufurukuta kivyovyote hivi. Unaona? Kwa sababu alikuwa ana vishawishi vingi vizuri, unaona bwana? Na alikuwa ni mtu fulani yani anaonyesha upole fulani hivi, lakini ndani ya moyo wake mzee ni hatari sana, yani kwamba akija kukunjua makucha yale kama chui ambaye anayewinda yani. Yeah.
Kwa alikutengeneza, akakufinya finya, akakuweka, akakutuliza, ukatulia.
Yeah. Yani alinishawishi kihivyo yani. Yeah.
Sababu kubwa ya yeye kukudharau, kukuletea vitu vyote hivyo, unajua kila kitu kina sababu. Hasa ni nini sana? Kwa nini wewe labda ni kwako aliamua kufanya hivyo? Labda kwa sababu wewe ulikuwa una hiki au hauna hiki, au ilikuwaje sana?
Kwamba ishu kubwa ambayo mwanamke inamtengenezea mpaka aje kumdharau mwanaume ni kipato na kutokana na elimu yake aliyokuwa nayo. Sawa. Anajua kwamba yeye ana elimu na ana kipato. Kwa hiyo wewe mwanaume ambaye huna chochote huwezi ukamsumbua. Yeah.
Na kwake wewe ulikuwa hivyo kwa maana ya elimu yako kidogo ndogo na kipato chako pia kilikuwa kidogo.
Yeah, hiyo ni sahihi mzee. Kama mimi naingiza shilingi 200 kwa siku, yeye anaingiza 500,000 kwa siku, ina maana huyo ni mwenzio
Yuko mbali.
yuko mbali, unaona bwana. Mwisho wa siku mimi mpaka niichange ile 200 ije kufikia 500,000, unavyofikiria inaweza nikachukua miaka mingapi au miezi mingapi mpaka ifike 500,000 kwa 200 200. Unaona? Alafu ukija kuangalia mimi na elimu ya form 4, unaona? Na elimu yangu ya form 4 mwisho wa siku nimepata living tu, hata cheti sina. Unavyofikiria nini kinaendelea? Kwa hiyo lazima alete complain. Yeah.
Umeniambia mna miezi 6 toka kidogo mmefunga ndoa. Sawa? Wakati wa kufunga ndoa ilikuwaje? Pande zote mbili zilishiriki, kwa maana ya marafiki zako, marafiki zake, familia yako, familia yao, wote walishiriki au ilikuwa vipi?
Wote walishiriki. Wote walishiriki kwa sababu unaona ukija kwa upande labda kwa wa familia yake yeye, mi kwangu mimi naona walishiriki. Unajua wazazi wanapotoa go ahead, anyway fanyeni kwa roho moja, yani kiroho safi, unaona ni moja ya kushiriki. Ushaona, japokuwa hawakufika kwa sababu walikuwa wako mbali. Unaona? Lakini kwa familia yangu mimi wote walishaini nini fresh, marafiki zangu wote walikuwepo nini safi. Yani vitu vilienda sawa, yani vilienda okay.
Kwa wazazi wake hawakushiriki?
Wazazi wake hawakufika eneo la tukio kwa sababu walikuwa wako mbali, lakini wao ndo walitoa idhini kwa shehe bwana kwamba fungisha ndoa kwa roho moja, yani kwa roho ya amani na taadhima na upendo yani.
Wako mbali.
Yeah.
Wazazi wake wako nje ya Tanzania au wako Tanzania?
Hapana, wapo Tanzania lakini wapo huko mkoani huko Mtwara.
Sasa wewe bana, kama ndoa, swala la ndoa unajua ni kitu kikubwa sana. Yaani kwa mzazi yoyote yule akiona binti yake, mtoto wake anafunga ndoa, ni lazima atashiriki kwa namna yoyote ile. Au pengine labda wazazi hawakuridhia ila nyinyi hamkujua.
Hapana, wazazi waliridhia, au sio? Kwa sababu wazazi wangekuwa labda hawajalizia, sawa, wasingekubali kunipokea. Unaona? Kwa sababu kuna kipindi tulishaendaga kule nyumbani nini baada ya ndoa kupita. Unaona, tulishaenda kule na wazazi wakanipokea fresh tu, na wao kule wakafanya sherehe yao nini vizuri. Unaona? Kwa hiyo kulikuwa hamna shida. Yaani like kama kungekuwa kuna shida ile muda tulioenda kule, na maana lazima kuna complain zingetokea. Unaona, lakini wazazi walikuwa wameshafungua mioyo yao nini vizuri tu, yani bila shida. Na ndoa ndo maana ikapita salama kwa furaha na amani. Lakini mwisho wa siku ila matatizo alikuwa nayo yeye tu mwenyewe kama mwenyewe, sio kama wazazi ndo alisababisha yani kuto kufurahi au vipi. Unaona? Matatizo alikuwa nayo yeye mwenyewe.
Wakati tunazungumza mwanzoni pale, kuna pointi uliongea, lakini ulivyoongea ukasema wakati kabla hujaondoka kwake. Hiyo pointi nikaishika, kabla hujaondoka kwake. Siku zote hizo ulikuwa unaishi kwake au kwako?
Ya, yani naweza nikasema kwamba nilikuwa naishi kwangu na naweza nikasema kwamba nilikuwa naishi, yani naishi kwake.
Kwako na kwake vipi?
Yani naweza nikasema nilikuwa naishi kwangu au sio kwangu. Ushaelewa? Kwa sababu nisikilize basi, ndo nataka nikufafanulie.
Mimi sijakuelewa.
Yani maana ya kukuambia hivyo kwamba nilikuwa naishi kwangu na sio kwangu, kwa sababu kuna muda mimi nilikuwa naweza nikatindikiwa labda mazingira ya kulipa kodi hivi nini, au sio? Nikawa vile vitu sina, unaona? Afu then nikimcheki yeye anaweza lile tatizo akafanyaje? Akalisolve, unaona? Yeye anaweza akalisolve lile tatizo kwa muda mrefu sana ili lisije likanisumbua, unaona? Na anaweza labda akafanya chochote kile ili mimi nisije nikafanyaje? Nikasumbuliwa, unaona? Na mimi muda huo sina pesa, ina maana naweza nikatrend au nikakubali kwamba kile kitu ni cha kwake, sio cha kwangu, unaona? Ila kwamba kama ningekuwa na jimudu zaidi na zaidi kujilipia mimi mwenyewe kila kitu nini, na maana ningesema kwamba pale ni kwangu na nisingeweza kuondoka, unaona bwana. Ila niliondoka kwa kuamini kwamba, kwa sababu ukija kuangalia kodi kama ya mwaka huu toka umeanza, yeye ndo alikuwa amelipia, alilipia kodi ya mwaka mzima pale, unaona. Kwa hiyo na mimi nikaona isiwe shida, acha nifanyeje, niondoke yani kwa staili hiyo.
Kwa hiyo umekimbia nyumba.
Nimekimbia nyumba kwa mambo ambayo yanayoendelea. Yeah. Ila sio kwa kukimbia nyumba kwa, yani kungekuwa na amani nisingeweza kukimbia.
Sasa
Yeah.
hayo mambo ambayo yalikuwa yanaendelea ndani ya nyumba, vituko vituko, vitimbi, vilikuwa ni vipi sana?
Hivi mzee, samahani, naomba nikuulize kitu, sawa, kabla sija kujibu swali lako, si ndio? Hivi ushawahi kuwa na mpenzi au yani mpenzi ambaye unampenda yani zaidi na zaidi, sawa? Unaishi naye alafu mwisho wa siku akaja kukupiga na chupi usoni?
Hiyo haijawahi kutokea.
Haijawahi kutokea, au sio? Kwa hiyo mimi yule mwanamke yani alinifanya yani kama boya fulani hivi, sawa? Yani kama boya fulani ambaye anaweza akanipeleka vile anavyohitaji na nikapelekeka.
Na ukapelekeka. Au alikuroga ni?
Siwezi kuthibitisha kwa sababu sina uhakika, ila wanawake wengi ambao waliojaa katika 100%, 40% ndo wa kweli, ila 60% mzee, hiyo michezo wanaiweza. Kwa hiyo siwezi nikathibitisha kama ni kweli alifanya hivyo au sio kweli.
Kwa hiyo mama alikuwa ni kama father house sasa. Vipi kulikuwa kuna wakati ambako wewe labda ukitaka utafute hela ni ukapige mishe zako zingine za mambo ya pesa, maisha yaende, nafasi hiyo ulikuwa unaipata au kulikuwa kuna zile tena kama ana vipi nini?
Nafasi ilikuwa inapatikana, lakini kupatikana kwa nafasi hiyo ilikuwa ni kwa shida sana.
Ilikuwa
Yaani alikuwa anahitaji wapi naenda kufanya kazi, sawa, na nani naenda kufanya naye kazi na shilingi ngapi naingia, unaona? Kwa vitu kama hivyo ndivyo alivyokuwa anavihitaji kujua, na naenda saa ngapi narudi saa ngapi. Yaani vitu kama hivyo alikuwa anavicommand mpaka hakikisha anavijua. Yeah.
bila hivyo uteki.
Bila hivyo siendi kokote mzee.